Lakini kiukweli Tundu Antipas Lissu hakuonewa. Sisemi kwa kumchukia, namhurumia kwanza, ni mbovu, mgonjwa, ni kaka yangu, ndugu yangu, na sio kwamba Tundu Lissu ana mabaya matupu, hata tusiwe wanafiki, anayo mema na yeye, lakini kuna mambo anayakosea sana kakaangu Tundu Lissu, makubwa tu, na ndio yanamtia kwenye matatizo. Sasa angeendesha siasa za kistaarabu, Tundu Lissu ubunge angekuwa anachukua. Na nikueleze kitu kimoja anachokosea Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mwanaharakati, sio mwanasiasa. Tundu Lissu kwanza hana siri, uongozi ni siri. Hata dini yetu Waislamu inatutaka kuwa na siri. Kama huna siri hufai kuwa hata kiongozi wa dini. Tundu Lissu hana siri. Unakwenda kuongea ya jandoni hadharani, wewe kweli ni kiongozi? Hafai kuwa kiongozi. Yule mwanaharakati. Mwanaume lazima uwe na siri, kuna mambo utayapitia, utayaona, ukae kimya. Unakwenda kuongea mambo ya jikoni kabisa kule. Wapi na wapi sasa? Kwa haya ndio matatizo yetu. Na Watanzania tujui siasa, tunafikiri harakati ndio siasa. Au kusema sema ovyo ndio siasa. Siasa ni maarifa.